Kazi ya tano ya hekima ni kukupa furaha katika maisha yako. Kumbuka kuwa kwenye maisha yako kila mmoja anapenda kuwa na furaha. Anapenda kuwa na furaha katika maisha yake, anapenda kuwa na furaha katika ndoa yake, anapenda kuwa na furaha katika biashara yake, na pia anapenda kuwa na furaha katika kazi zake. Kwa hiyo unapokuwa na furaha, wakati mwingine unaweza ukafanya maamuzi sahihi kwa sababu ya furaha uliyokuwa nayo. Na unapokuwa na furaha, kila mmoja tamanio lake ama shauku yake ni awe na furaha. Sasa hekima inakupa majibu sahihi, na siku zote mtu anapofanikiwa kufikia mahali fulani huwa anajisikia raha. Kwa hiyo hekima inaweza kukufikisha mahali ambapo ulikuwa unapatarajia. Kazi ya sita ni kuvuta roho za watu. Kwa hiyo hekima inasababisha kuzivuta roho za watu na kuwa jirani na wewe. Kwa hiyo moja kwa moja ndiyo maana kwenye maisha yako una uhitaji mkubwa wa kuwa na hekima. Ukisoma katika kile kitabu cha Mithali inasema hivi kuwa mwenye hekima huvuta roho za watu. Kwa hiyo watu wengi sana wanapenda kutulia kwa mtu ambaye ana hekima.